Nikamwambia iko namna hiyo. So siku ile ilienda ikashindikana. Na ni mzuri nieleze. Linturi akaokolewa pale bunge. So asubuhi moja rais tukiwa hapo kwake akaniambia, huyu Linturi sasa ile mambo yake si imeisha. Sasa mwambie afanye kazi, na wewe usikuje tena kusema ati mimi napiga Linturi. Mimi siwezi piga Linturi, mimi ni Mkristo. Kwa hivyo mwambie sasa afanye kazi, na hii maneno ilifanyika tuachane naye. So mimi nikafurahi. Tulikuwa tunaenda Safari Park, kulikuwa na mkutano ya CDF. Nikiwa barabarani Linturi amenipigia. DP yuko wapi? Namwambia naenda Safari Park. Mimi nashikwa. Nashikwa na nani? Na DCI. Kwa nini? Ati mambo ya fertilizer. How come? Mimi hata sasa nimeingia hapa Ikulu, Subaru wananifuata, nataka nikamatwe. Ati DPP ameidhinisha ati niko na makosa nipelekwe kotini. Nataka uulize rais kama mko na yeye kama anajua hiyo maneno. Nikamwambia hakuna waziri Kenya anaweza shikwa bila rais kujua. Are you sure? Akaniambia ndio. Haya. Katoka hapo. Nilikuwa mbele ya rais, kufika tu nikamuita kando, nikamwambia rais, nataka tuongee kidogo. Akasema iko nini? Nikamwambia iko kitu very urgent. Akasema haiwezi ngoja. Nikamwambia hapana. Iko nini? Nikamwambia rais, si asubuhi niambie Linturi afanye kazi. Mbona huku niambia anashikwa? Kuna mtu Kenya waziri anaweza shikwa bila yeye kujua? Akasema hapana. How come Linturi anashikwa? Either wewe si mtu mzuri ama hujui nini inaendelea Kenya. So akajifanya akapiga piga masimu. Luckily alipiga simu ameweka speakerphone, akapigia DCI. Yeah? DCI, hii maneno mimi nasikia Linturi nashikwa ni maneno gani? Oh, sijui nini tulichunguza nini, lakini DPP ameapprove. Kwa nini mnashtakia bila mimi kujua? No, sisi tulifikiria kama DPP ameapprove, ameuliza ruhusa kwako. Akasema ngojeni kidogo nitamwambia. Akapigia DPP. DPP iko namna gani? Hii maneno ya Linturi iko namna gani? Oh, tumetaka ashtakiwe. Kwa nini? Si rais ulisema tukusaidie maneno hii mtu akuondoke? Akaria rais alikuwa ameweka speakerphone akasema. Unasikia? Sasa ndio nikajua ndiye mwenye kupanga hii maneno. So wacha nikwambie, nikatoa ukali nikamwambia rais, wewe si mtu mzuri. You cannot do this. This Linturi is an innocent man. Mbona unamwekelea kesi na nyinyi ndio mmeuza fertilizer? Sasa hiyo maneno ikasimami, hiyo file ya Linturi si ilikuwa imefunguliwa? Ingali iko. Unasikia? Sasa rais alitaka njia ya kufuta Linturi. Luckily for him, hii maneno ya Gen Z ikakuja. Alikuwa anatafuta njia ya kumfukuza. Unasikia?
Unajua mtu kwa vile ile kitu itafanya watu wakatae kuamini haya maneno unayosema saa hii, mheshimiwa, ni kwa sababu ulikuwa kwa serikali hiyo wakati imeisha miezi kadhaa kutoka ung'atuliwe uongozini na hujayasema, unayasema leo.
No, nilikuwa nangojea, niliuliza Linturi.
Yeah.
Unajua mambo ya mtu binafsi ni mambo hutakiwi uongee bila idhini yake.
No.
Na juzi ndio nimeketi na Linturi. Nikamwambia Linturi, hii ukweli yako na vile Ruto alikutendea ni mzuri ijulikane. What do you want? Akasema sasa hata mimi pahali nimefika, wacha ukweli ijulikane. Si hata ameongea last Sunday. Sasa ni mzuri tuseme William Ruto alikuwa amepangia Linturi kesi ndio amuondoe katika serikali. Nikakataa, nikatoa ukali. Siku Gen Z imekuja, amepata mwanya ya kumtoa. Sasa mimi najua vile Linturi ametangaza msimamo yake ya siasa. Hiyo file ya uongo alikuwa amefunguliwa na William Ruto na DCI itafufuliwa. So ni mzuri watu wa Meru na watu wa Kenya wajue ya kwamba Linturi hakuhusika kwa mambo ya fertilizer. Alifunguliwa kesi ya uongo kwa sababu walikuwa wanataka wajinawe mkono naye. Manake vile mimi najaribu kukuambia Martin, ni ile matatizo tulipitia kama watu ya mlima katika serikali ya William Ruto, na ile matatizo mawaziri wame Alitaka atoe ile mtu amechaguliwa, mtu namuuliza maswali, mtu nakataa, mtu nasema hapana, kama mambo ya Gen Z. Si uliona Mombasa nikisema siwezi kubali?
Naam.
Gen Z rais tulikosana naye kwa sababu ya kuua watoto, nikasema mimi siwezi kubali watoto wa Kenya wauliwe. Hao watoto hawana makosa. Wanasema finance bill ni mbaya, wanasema kodi watu wametoshwa zaidi, alafu watu wanauawa. Sasa yeye alitaka atoe mtu ya kuchaguliwa, mtu ambaye anaweza uliza swali, aweke mfanyikazi, mtu ya Yesa, mtu ambaye hakuna swali anaweza muuliza kwa sababu yeye ndiye amempatia kazi. Na sasa pahali tumefika katika mlima, hawa wabunge wamenunuliwa. Mr. Yesa hawezi tetea hawa. Sasa sisi ni Mungu tu atatusaidia, na sisi tutakuwa tukiuliza maswali tukiwa nje, kwa sababu sasa mtu ya kutetea watu wetu katika hii serikali ni nani? Nani atatetea watu wetu?
Pale Sagana, President alisema kwamba hawa wabunge wenyewe walikuwa hawakutaki wewe. Sasa labda una hasira na president na una hasira na MPs ambao walikuwa hawakutaki ukue president prior to general elections za 2022.
Hapana. Si ati hawakuwa wanataka, yeye ndiye alikuwa amewapatia pesa waseme mimi sifai. Wacha nikuambie, huyu William Ruto ni mtu sasa tumemuelewa sana. Alitaka kuniuzia uoga kwa sababu alijua mimi ni mtu mkakamavu na mimi nikikalia kiti nitasimama kidete. Sasa anachukua hii wabunge anawapatia pesa, kataeni huyu, lakini anajua yeye anataka mimi, kwa sababu bila mimi hawezi pita. Mimi ndio nilikuwa namsaidia pia, naweka pesa yangu kwa kampeni na kumtetea na kueleza watu. Alijua anataka mimi, lakini anataka kuifanya ionekane mimi nimpigie magoti na kumshukuru, ati isipokuwa ni yeye singekuwa. Yeye hakuwa na njia ingine, he had no other formula ya kuwa president. Formula yake ilikuwa ni mlima na Rigathi Gachagua. Bila mlima hangepita. Bila Rigathi Gachagua kumsaidia kusanya kura ya mlima hangepita. Lakini alitaka aniuzie uoga, analipa wabunge, kataeni hii mtu, alafu mimi niseme hapana, wewe ndio utakuwa. Ndio mimi nikuwe nikimuinamia na kumnyenyekea na kumsifu. Unasikia?
Unajua, alisema kwamba watu walikuwa washamkubali. The only reason maybe alikuchagua ni kwa sababu it is constitutional ati lazima ukuwe na running mate ukienda kwa ndebe katika uchaguzi. Number two, umesema mambo ya kufinance elections. The other day nimesikia Sudi akisema kwamba yeye kwanza yeye alikuwa uulizwe kwamba wewe ulikuwa unapatiwa pesa ngapi.
Na siwezi ongea, siwezi taka kuongea mambo ya mtu kama huyo. Hiyo ni kuniudhi.
So wewe ulikuwa una finance
Mimi hao ni watu rais anatuma kutukana viongozi.